Good morning mtu wa nguvu kutoka AyoTV na millardayo.com. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 11 2017 mwezi wa 4. Karibu tupitie taarifa zote za magazeti ya leo kuanzia hard news, michezo mpaka udaku. Tuangalie kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Mimi ni David King. Kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe limeandikwa Bashe adokeza mauaji ya wabunge, ataja namba ya alodai wanawindwa usiku na mchana. Taarifa iko katika ukurasa wa pili. Lakini pia NSSF yaamua kuachana na magari mashangingi. Roma asimulia siku tatu za hofu Kihoro. 100,000 wenye TB majumbani. Taarifa hiyo imeandikwa pia katika gazeti hili ukurasa wa 10. Bodaboda zaua watu 6000. Taarifa hiyo imeandikwa kwenye gazeti hili. Vichwa zaidi mchanga wa dhahabu. Hii ni taarifa kuhusiana na uteuzi wa rais wa kamati nyingine ya kuchunguza sakata la mchanga wa madini. Tukiangalia katika ukurasa wa pili kwenye gazeti hili Nipashe, taarifa inasema mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe kutoka CCM amedai kupewa taarifa na mawaziri kwamba muda wote anaweza kuuawa na kikundi maalum kinachoendesha utekaji nchini. Aidha, Bashe amedai kuwa mbali na yeye kuwa katika hatari hiyo, pia ameambiwa na mawaziri hao wa serikali kuwa kuna wabunge wengine 10 ambao wanawindwa na kikundi hicho na wametahadharishwa kuwa makini barabarani. Bashe mwenye umri wa miaka 41 aliyesema hayo bungeni mjini Dodoma jana asubuhi aliposimama na kuomba kiti cha spika kuahirisha shughuli za bunge ili kujadili hoja ya dharura akitumia kanuni ya 47 kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha tatu vya kanuni za kudumu za bunge toleo la Januari 2016, huku akiungwa mkono na mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi kutoka Chadema na kushangiliwa na baadhi ya bunge. Bashe alisema kumekuwa na matukio ya sintofahamu yanayohusu wabunge na raia wa kawaida yanayoendeshwa na kikundi hicho ambacho alidai ni kutoka katika idara nyeti ya serikali. Katika kujenga hoja yake, Bashe alisema mbunge wa Geita Joseph Kasheku kutoka CCM, mbunge wa zamani wa Mkuranga mkoani Pwani Adam Malima CCM, msanii Roma Mkatoliki na yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu waliowahi kutekwa, na huku akikumbushia pia madai ya kupotea kwa Ben Saanane ambaye ni msaidizi wa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Aliomba pia shughuli za bunge ziahirishwe ili wabunge wajadili jambo hilo la dharura ambalo limekuwa likitokea kwa muda mrefu katika maeneo mbalimbali ya nchi. Lakini pia taarifa zinasema kwamba alisema zaidi, nasema ni jambo la dharura kwa sababu hawa ni wale ambao wanafahamika, hatujui Watanzania wangapi hawafahamiki katika ngazi za chini. Lakini wakati huo pia, wakati bunge likiendelea, naibu spika Ackson Tulia alisema kwamba hawezi kuahirisha bunge kutokana na kwamba jambo hilo haliwezi kupelekwa kwa msingi wa dharura. Hilo ni gazeti la Nipashe ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu, taarifa zinasema shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF limeamua kuachana na kununua magari ya kifahari yenye injini kubwa maarufu kama mashangingi, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kubana matumizi yake kwa asilimia 30 kuanzia mwaka jana. Lengo la NSSF katika kubana matumizi imeelezwa kwamba ni kuelekeza kwenye uwekezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo viwanda, fedha zitakazookolewa. Akizungumza na Nipashe mwishoni mwa wiki, mkurugenzi mkuu wa NSSF Profesa Godius Kahyarara alisema maboresho ya uendeshaji hayo yamefanyika katika kipindi cha mwaka mmoja na kwamba mkakati mkuu ni kupunguza zaidi matumizi. Katika ubanaji huo wa matumizi, NSSF imeacha kununua magari ya kifahari na badala yake itakuwa na ya kawaida, lakini yatakayowezesha utendaji kazi kwenye ofisi zote nchini. Hiyo ni taarifa kuhusiana na shirika la hifadhi ya taifa NSSF kuamua kubana matumizi kwa kuacha kununua magari ya kifahari. Wakati huo pia taarifa nyingine inasema Roma asimulia siku tatu za hofu Kihoro. Msanii wa muziki wa kizazi kipya Ibrahim Musa maarufu kama Roma Mkatoliki amesimulia namna walivyotekwa huku akionyesha majeraha kwenye mwili wake aliyoyapata kutokana na kuteswa kwa siku tatu mfululizo na watekaji hao. Akizungumza na waandishi habari jijini Dar es Salaam jana, Roma alisema tukio zima walivyotekwa mpaka kutupwa katika dimbwi la maji katika eneo la Ununio kata ya Kunduchi jijini Dar es Salaam. Akisimulia tukio hilo, Roma alisema Jumatano alifika katika studio yake iliyoko studio hiyo ya Tongwe iliyoko Masaki majira ya saa 11 jioni na kukuta wafanyakazi wenzake watatu wakiwa wanaendelea na kazi. Nikimnukuu anasema, lakini baada ya nusu saa waliingia watu wasiojulikana wakiwa na silaha za moto na kutuamuru tuingie kwenye gari lao. Alisema baada ya kuamriwa kuingia kwenye gari hilo walifungwa miguu, mikono na midomo na kuambia waingie ndani. Alisema kutokana na kuwaogopa watu hao walitii agizo hilo na kuingia kwenye gari hilo na kupelekwa kusiko julikana. Taarifa hiyo pia inaendelea katika ukurasa wa 8, unaweza kuendelea kuisoma.
Vichwa vyaongezwa sakata la mchanga. Ni Rais John Magufuli jana aliamua kuteua kamati ya pili ya wataalamu 8 watakaofanya uchunguzi kwa lengo la kubaini kiwango cha madini kilichopo katika makontena yenye mchanga wa madini yaliyoshikiliwa katika maeneo mbalimbali nchini. Taarifa iliyotolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano na Rais Ikulu jijini Dar es Salaam. Kamati hiyo inajumuisha wachumi, wanasheria, inafuatia ya kwanza yenye wataalamu wa jiolojia, kemikali na uchambuzi wa kisayansi iliyotangazwa mwishoni mwa mwezi uliopita. Taarifa hiyo pia unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti hili Nipashe. Tukiachana na gazeti Nipashe ukurasa wa mbele, tukamate gazeti Mwananchi lenyewe ukurasa mbele limeandika utekaji wa tinga bungeni, Bashe adai na taarifa za wabunge 11 wenye mpango wa kutekwa. Maiti ya tozo faini ya ng'ombe mmoja DC ingilia kati. Roma Mkatoliki asimulia saa 72 za kuwa mateka. Wachumi waeleza mtikisiko wa biashara. NBS mfumuko wa bei, habari katika ukurasa wa pili. Diamond azua mjadala wimbo wake wachambuliwa. Nikisoma kiundani kwenye ukurasa wa pili, taarifa zinasema wachumi waeleza mtikisiko wa biashara, NBS mfumuko wa bei. Pamoja na serikali kuendelea na juhudi za kuandaa mazingira ya kujenga uchumi wa viwanda, hali si nzuri katika sekta mbalimbali baada ya baadhi ya biashara kufungwa na kampuni kupunguza wafanyakazi na bidhaa kupanda bei. Hali hiyo imeelezwa na wachumi kuwa ishara ya kudorora kwa uchumi, huku baadhi wakihusisha na uwepo wa sera zisizo rafiki kwa ukuaji wa uchumi. Kadri siku zinavyokwenda, wananchi wamekuwa wakizidi kutoboa zaidi mifuko yao ili kumudu gharama za maisha na huduma, hususan chakula, kutokana na kupaa kwa bei. Uchunguzi uliofanywa na gazeti hili pia kwenye baadhi ya masoko hapa nchini umebaini bidhaa mbalimbali zimepanda bei, yakiwemo maharage ambayo yamepanda kutoka shilingi 1800 hadi kufikia shilingi 2700 na 3000 kwa kilo. Lakini pia sukari imepanda kutoka bei elekezi iliyotolewa na serikali ambayo ni shilingi 1800 hadi shilingi 2500, mchele kutoka shilingi 1200 hadi shilingi 2600 kwa kilo. Unga wa sembe nao umepanda kutoka shilingi 1200 hadi shilingi 2000. Bidhaa nyingine zilizopanda ni pamoja na mboga za majani ambapo fungu la mchicha Chinese tembele limepanda kutoka shilingi 200 hadi shilingi 400 mpaka 500. Hali hiyo inasadifiwa pia na ripoti ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS inazobainisha kuwa kasi ya mfumuko wa bei imekuwa ikiongezeka mwezi hadi mwezi kutoka asilimia 4.8 Novemba mwaka jana hadi kufikia asilimia 6.4 kwa mwaka unaoisha mwezi Machi mwaka huu. Kasi iliyorekodiwa pia Machi ni kubwa kuwahi kufikiwa tangu Januari mwaka jana ilipokuwa ni asilimia 6.5. Lakini pia mbali na kupaa kwa gharama za bidhaa, huduma za pamoja na bidhaa, baadhi ya kampuni nchini zinaendelea kukabiliana na hali ngumu ya kiuchumi baada ya kupata hasara, huku zikichukua mikakati kadhaa ya kujikwamua ikiwemo kubana matumizi kwa kupunguza wafanyakazi. Hiyo ni taarifa kutoka gazeti Mwananchi ukurasa wa pili, unaweza kuendelea kuisoma kupitia gazeti hili. Lakini pia Diamond alivyozua mjadala wimbo wake na kuchambulia kwake, taarifa imeandikwa kwenye gazeti hili. Unaweza kuisoma pia kupitia gazeti Mwananchi. Kwenye ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi pia limeandika DPP aomba Shikuba apelekwe Marekani. Wakili wa serikali mkuu Edwin Kaloki amewasilisha maombi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwasafirisha Ali Atibu Haji maarufu kama Shikuba na wenzake wawili kwenda nchini Marekani kukabiliana na mashtaka ya kujihusisha na dawa za kulevya. Aliwasilisha maombi hayo kwa nyakati tofauti jana mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Cyprian Mkeha. Wakili mwingine wa serikali katika shauri hilo ni Veronica Matikila. Wakili Kaloki alidai maombi hayo yameanzishwa na waziri wa Katiba na Sheria na kwamba mkurugenzi wa mashtaka DPP alipatiwa nakala kwa ajili ya kufuatilia na yamewasilishwa chini ya sheria ya kusafirishwa wahalifu na kuomba yasikilizwe kwa njia ya mdomo. Alidai kwamba maombi hayo ni kwa ajili ya kuwakamata na kuwasafirisha kwenda Marekani wajibu maombi yao. Watatu kujibu mashtaka ya kujihusisha na dawa za kulevya. Washtakiwa wengine ni Idi Salehe Mfuru na Tiko Emmanuel Adam. Lakini pia wakili Kaloki aliomba mahakama itoe amri ya kuwahifadhi washtakiwa wakati wanasubiri kibali cha kuwasafirisha nje ya nchi kwenda kukabiliana na mashtaka yanayowakabili. Hilo ni gazeti Mwananchi, unaweza kuendelea kuzisoma taarifa hizo ambazo zimeandikwa katika gazeti hili. Na gazeti Mtanzania lenyewe kwenye ukurasa wa mbele limeandika wabunge wahofia maisha yao, Bashe atonywa na mawaziri atapotea na wenzake 11. Roma anasema tuliteswa sana, na picha yake inaonekana hapa mbele akionyesha baadhi ya majeraha ambayo alikuwa nayo. JPM ateua kamati nyingine kuchunguza mchanga. Wakati huo pia wabunge walia ukata wa bajeti, nyumba 100 Chalinze za haribia. Hilo ni gazeti Mtanzania kwenye ukurasa wa mbele. Gazeti Tanzania Daima lenye ukurasa mbele limeandika wabunge 11 hatarini kutekwa, Bashe aitaja idara ya usalama wa taifa, RC Dar es Salaam wahusishwa, Mbowe amshukia Dr. Tulia, habari katika ukurasa wa 4.
Lakini pia serikali yataka Shikuba kupelekwa nchini Marekani, wabunge wa CCM wanabebwa, taarifa katika ukurasa wa 3. Maajabu ya Simba kwa Mbao FC ni jinsi ambavyo ilionyesha kugeuza kwake matokeo kwenye mechi ya jana dhidi ya Mbao FC. Habari katika ukurasa wa 24. Mapokezi ya Nape gumzo, Zito abeza, wazee wa Mtama wafafanua, ipo katika ukurasa wa 3. Roma aeleza alivyotekwa na kupigwa, gazeti hilo Tanzania Daima limeandika katika ukurasa wa mbele. Gazeti Uhuru yenyewe ukurasa wa mbele linaandika tuhuma za dawa za kulevya, serikali yawasilisha maombi Shikuba apelekwe Marekani, JPM aunda kamati ya pili, Watanzania wamkumbuka Sokoine, serikali yaomba kuongeza bajeti ya bunge, dume lililomuingilia mwanaye kortini, taarifa katika ukurasa wa 10. Lakini pia matamshi ya Nape hayatokani na kutenguliwa, taarifa iko katika ukurasa wa 4. Bado kuna mvua kubwa, hiyo ni taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa TMA ikiwa inatoa tahadhari kwa wananchi katika ukurasa wa 4 gazeti Uhuru. Gazeti Majira lenye ukurasa mbele pia linaandika RC Singida ungana na JPM kuzuia mchanga wa dhahabu. Roma Mkatoliki afichua siri nzito, asimulia mbele ya Mwakyembe alivyotekwa yeye na wenzake, asema walitekwa kwa silaha za moto wakafungwa vitambaa pingu mikononi katika ukurasa wa 4. Taarifa hiyo ipo huko ndani. Mfumuko bei za bidhaa nchini wazidi kushika kasi, ni kila bidhaa, upandaji bei ya unga wa mahindi nao haishikiki. Utafiti wa baini mwenendo mzuri somo la Kiswahili katika ukurasa 4, taarifa hiyo ipo. Hii ndio Simba. Hapo mbele kuna picha ya kocha wa Simba Omog akiwa kwenye mazoezi na kikosi chake. Taarifa iko katika ukurasa wa 24 gazeti Majira. Na tukikamata gazeti la Udaku Wazi lenyewe kwenye ukurasa wa mbele lina taarifa kama ambavyo zimeandikwa hapo, lakini pia kuna picha ya anayetajwa kuwa ni kiongozi wa Freemason ambaye ni anaitwa Chande, yuko katika ukurasa wa mbele, lakini pia kwenye ukurasa wa nyuma kuna picha kama ambavyo zimewekwa kwenye ukurasa wa nyuma hapo. Lakini pia gazeti la filamu ambalo pia ni la Udaku kwenye ukurasa wa mbele kuna picha ya Diamond ikimuonesha akiwa na Askofu Gwajima, Wema Sepetu, Roma pia hapo katika ukurasa wa mbele gazeti filamu, na ukurasa wa nyuma kama ambavyo linaonekana lilivyoandikwa hapo. Tukikamilisha uchambuzi wa magazeti ya leo kwenye magazeti ya kimichezo, taarifa inaonekana hapa mbele ni kuhusiana na hii ndio Simba yasawazisha na kuiua ambao 3-2 dakika 7 za nyongeza yarejea kileleni. Adhabu ya Abdi Banda yapingwa kila kona. Roma Mkatoliki ya mwaga mboga, Ozili awapotezea wanaomponda. Lakini pia matajiri Yanga wawakeshea Waarabu. Conte awapa mbinu nyota wake kuiua Manchester United. Hilo ni gazeti Bingwa kwenye ukurasa wa mbele, lakini pia ukurasa wa nyuma ina taarifa Kyrgios ang'arisha Austria Davis Cup, lakini pia Ancelotti awatoa hofu masta wake, mnajisumbua. Ozil awapotezea wanaomsumbua, hiyo ni wanamponda. Ni hilo ni gazeti Bingwa lina picha nyuma ya mchezaji wa Arsenal Ozil. Kwenye ukurasa wa mbele gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika dakika 15 za miujiza, matokeo yabadilika kuwa 3-2. Hiyo ni matokeo ya Simba na kikosi cha Mbao FC ambao walicheza jana pale kwenye uwanja wa ambao ilichezwa jana kwenye uwanja wa CCM Kirumba kule Mwanza. Lakini pia Azam na Mtibwa jana zilitoshana nguvu kwa kutoka sare ya bila kufungana. Tajiri mwezi mmoja kabla ya Singida bingwa, du Tambwe kumbe ni miaka 8. Taarifa imeandikwa kwenye gazeti hili, sio kiki, tumeteswa jamani. Hiyo ni taarifa ya mwanamuziki Roma. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Zlatan kuanzia miaka 30 mabao 250. Kuna picha yake ambayo imechukua ukurasa wote hapa mbele, na kila taarifa nyingine inaonyesha kuzaliwa kwake ni tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 1981. Alikozaliwa ni Malmo, Sweden. Urefu wake ni futi 6 na inchi 5. Nafasi mshambuliaji, klabu ni Manchester United. Anachezea akiwa anavaa jezi namba 10, lakini pia utaifa wake ni Sweden. Naam, na kwa magazeti hayo ya kimichezo yanayotukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Unaweza kuendelea kuzifuatia taarifa zote hizi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata taarifa zote mpya ambazo zinatufikia kila siku, kila baada ya saa, kila ulipo. Hii ni AyoTV, mimi ni David King.